Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza inahusu maisha yako wewe na wewe Mtanzania na wewe kushoto na wewe baba na wewe mama umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, mazingaombwe ni uchawi au ni kipaji?
Hii ni mada ambayo kwa kweli tunajaribu kupindulia leo ni lini? Sio Ijumaa, lakini tunakaribia kwenye sikukuu, si ndio bibi? Kwa hiyo tukasema hebu tujaribu kuongea vitu vyepesi kidogo vya kuchangamsha changamsha watu.
Ili mradi watu wale sikukuu vizuri.
Wow, exactly. Tunajaribu kuangalia mitazamo ya Tanzania juu ya mazingaombwe ni nini? Ni sayansi, ni mchezo, ni sanaa, ni uchawi, ni vini macho, si vini macho, si vini macho, ni ujuzi, ni kitu gani?
Ni elimu.
Na Watanzania wanachukuliaje? Yako kwa wingi siku hizi, biashara ikoje? Na tuna mwana wa mazingaombwe, watamshuhudia humu humu ndani. Naona watamshuhudia humu humu ndani, alafu wataendelea kusema ni mazingaombwe au ni kweli.
Mazingaombwe ni aina ya kiini macho ambayo mtu anafanya, wewe mwingine huwezi kujua kwamba ni kitu kile kimetokana na nini.
Kiini macho maana yake ni nini? Yaani
Ni aina ya uongo fulani.
Kuna neno lenyewe mazingaombwe.
mazinga maana yake ni nini?
Kuzinga. Mimi nafikiri kuzinga ni kuzungusha. Kuzinga yani kama vile kufunga. Sasa na kufunga macho tu au kufunga akili uweze kufuata akili yake yeye.
Mazingaombwe naona kama kipaji cha mtu.
Kipaji ambacho mtu kapewa anaweza kufanya kitu tofauti na wale watu wanaweza kufanya waliokuwa wanamtazama.
Hiyo ujuzi unatoka wapi?
Si kipaji chake.
Sababu kuna vitu vingine unaona haviwezekani mtu kufanya.
Kuna vitu vingine mpaka anachinjwa mtu, anachinjwa kabisa mtu, anatenganishwa.
Kichwa kinawekwa kwenye nani?
Eh?
Kwenye beseni ndio sahihi.
Yaani ni kipaji ambacho kinaendana na mazingira yani fulani hivi.
Kabisa.
Ah bwana, ile kuweka kichwa kwenye sinia.
Kwenye sinia?
Ule ni uchawi.
Kichwa kile bwana.
Eh?
Ni uchawi.
Eh?
Ni uchawi.
Hebu tuelezee.
Sababu mimi naamini kwamba labda inawezekana ni uchawi.
Eh? Elezea.
Sababu huwezi mtu ukakata kichwa kabisa ukaweka kwenye sinia alafu baadaye kikarudi.
Alafu anakuwa mzima.
Mi nadhani kuna vitu fulani ambavyo wanatumia vya kiuchawi.
Narudi pale pale tu kwamba ni akili tu. Ni akili tu, mazinga ni akili tu. Unaweza ukamweka labda mfano kama jamani, mna vidole vyangu viko vingapi? Viko vitano. Sawa. Na unaangalia kwa makini sawa. Napiga mara ya kwanza. Unaniona vizuri? Sema ndio naona.
Ah, hiyo hata mimi naweza hiyo.
Ndio, lakini ndio si ndio mtoto sasa kashangaa ukimletea mtoto ambaye hajaona kwa mechi kidole kinahama haraka
Hiyo hata mimi naweza. Hata mtu
Sasa hiyo
haraka.
mzima.
mpaka na ile ya kuchinja watu ni sawa.
Ile kuchinja si akili tu inatumika, kwani anachinjwa? Kuna mtu anachinjwa karudi.
Kati ya mazingaombwe uliona wewe ipi uliyoiona kabisa unaiweza kati ya haya mazingaombwe uliyoyaona wewe?
Wewe mimi naweza nikaweza ile ya kumpotezea mtu kifimbo kwenye kichwa.
Kumpotezea.
Ya.
Lete kifimbo. Na hamna mtu mwenye kifimbo.
Sio kifimbo hicho, viko vifimbo automatically ambapo vipo kwa ajili ya mazingaombwe na sahihi kabisa.
Eh. Ah, kuna vifimbo maalum. Unaona eh?
Viko ni uchawi.
Viko si maandalizi jamani, hata hapa siku tuna bwana tumulika si shaandaa.
Sasa nilisema mtaona mazingaombwe humu ndani, si ndio bibi? Tumewatayarishia kitu kidogo tu kwenye Zama Ndani. Kuna kipengele tunakipenda Zama Ndani. Muone huyu dada anaitwa Akanashi. Ni dada mmoja ambaye ni mwana mazingaombwe maarufu sana duniani na ni rafiki yetu sana. Kwa hiyo tukasema hebu tuone aje ofisini atufanyie mazingaombwe kidogo, akamfanyia bibi hapo. Tuangalie afu turudi kuongea na Watanzania.
Bikiroboto, nataka nikufanyie trick moja ya hela, lakini una hela yoyote hapo ulipo? Yoyote?
Uchukue langu. Alafu
Tunaipoteza.
kama inapotea hapana bwana. Kama inapotea.
No. Tutajaribu kuipa, yani tutajaribu kuitafuta kwa sababu tunafanya magic.
Mimi nakupa lakini ilipwa hiyo. 10 unaiona 10.
Wow.
Kinyukwa kinyukwa.
Ah, okay.
Utarudishia hiyo.
Jamani, tujaribu kufanya kitu kimoja. Naomba uangalie vizuri eh?
Ndio niko makini hapa.
Okay. Mazingaumbwe ni sanaa ya kufanya vitu visivyowezekana viwezekane. Unajua, nafikiri watu wengi wanaitafsiri kama uchawi kwa sababu ya vitu wao, yani kwa kile kitu wewe mtu unachokiona. Na ndivyo inavyotakiwa kuwa, kwa sababu hata ukitafsiri ni kwamba yani mimi niwe na uwezo kumfanya yule anachokiona ndicho aamini kile alichokiona. Ndio maana nafikiri watu wengine inakuwa ni rahisi kwake kuamini ule ni uchawi, kwa sababu kile kitu ulichokifanya sio cha kawaida. Naomba upulize.
Eh?
Upulize.
Ha?
2003 ndo nimeanza shule, lakini nimeanza kufanyia kazi 2004 nikiwa China, lakini kidogo kidogo ile ya mazoezi. Alafu nikarudi hapa 2006 nikapata kazi kwenye kampuni moja inaitwa Mama Africa ambayo inafanya tour Europe, like Germany, Schengen countries. Nikapata kazi kule. Kwa hiyo kule nikawa nafanya zaidi, yani na practice zaidi kwa sababu na uwezo wa kufanya vile vitu kwenye stage, kwenye watu wengi na kwenye stage. Lakini kwa kipindi kile nilikuwa sijapata nafasi ya kufanyia hapa Tanzania bado.
Iko wapi?
Angalia kwenye mfuko, hauna mfuko?
Sina.
Sasa mimi siwezi pia kuwa nao, angalia mfukoni vizuri.
Ah, yaani uirudishe.
Angalia mali ulipoitoa. Sijui kama Okay, ngoja nijaribu kwa, sijui kama lakini umezima?
Bwana tusitaniane hapa. Unajua 10,000 hiyo nimeazima hiyo. Rudisha hiyo, rudishe.
Unaikumbuka lakini hela yako?
Naikumbuka.
Okay. Ha? Kama kila mtu anaweza kuwa mcheza ngoma, kama kila mtu anaweza kuwa mwigizaji, kama kila mtu anaweza kuimba, ndivyo anavyoweza kuwa mwana mazingaombwe. Ningependa Tanzania yote tujifunze. But ikifikia mahali nikiwa na uwezo huo, nitatangaza na nitapenda watu wajifunze kwa sababu inawezekana.
Tumerudi, tumetoka kuzama ndani, tumeibuka, tumemwona dada au mtaalamu wa mazingaombwe ya Kanashe akituonyesha ufundi wake na bibi pale. Alifanya vitu vingi sana kama ulivyoona pale.
Alifanya vitu kama vinne kama vitano.
Huo ni mmoja tu ya tricks zake alizofanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho anasema kila mtu anaweza kujifunza, na ukitaka unaweza kujifunza, unaweza kufanya mazingaombwe pia. Brother White hapo, sasa mtazamo wako ukoje baada ya kuzama ndani na kuona hiyo?
Kama yule dada alivyotumia pale, atumia, ila sema ujuzi wake una utapeli ndani yake, maana kama yule jinsi alivyotengeneza ile 10,000 alafu kaiweka mfukoni kwake, maana tayari atumia njia yani ya kipato fulani kwa kutumia kukudanganya akili ili akuibie kwa staili ile. Wewe mwenyewe unalizika, maana anakudanganya kiasi kwamba hata ile 10,000 ipo kwenda haijulikani. Kwa maana ile ni akili ya sio uchawi, isipokuwa ni akili tu ya mtu, kipaji cha mtu.
Wale nawaona kwamba wana kitu kingine cha ziada, na mimi niko tofauti kidogo nao, msimamo wangu kidini tofauti nao.
Kitu gani? Kwani mazingaombwe yanaendana kinyume na dini?
Ndiyo, ndiyo, yanaendana kinyume na dini.
Kakwambia kuna kitu tofauti. Anahisi.
Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo, hairuhusiwi, ni kama aina ya utapeli.
Kikristo hairuhusiwi. Mama wewe ni Muislamu, sio? Kiislamu mazingaombwe yanaruhusiwa.
Hamna kitabu kinachoruhusu hayo mambo.
Kwa hiyo tufanyeje sasa? Mazingaombwe ni uchawi, ni mbaya, uondolewe. Kwa sababu kama ni uchawi basi upigwe vita. Kama ni ubunifu basi uongezwe wanafunzi. Mwanao akisema nataka kujifunza mazingaombwe mama, utajisikiaje?
Kwa kweli, kwa sababu ni mwanangu, siwezi nikamruhusu.
Brother, wewe mwanao?
Mimi kijana wangu wakati nitamruhusu afanye mazingaombwe. Kwa sababu watu wakina kama marehemu kina Profesa Singila, Christopher, mazingaombwe, Mapao Mabula sasa hii ni akili, ni usanii.
Pawa Mabula.
Mtu anaweza kama kwa ukafunga nywele kwenye pikipiki, akwambia amsha, lakini wakati unavuta pikipiki anaamsha kichwa kidogo tu, ile tairi ya chini haigusi. Kwa hiyo inazunguruka, unajua kwamba ana nguvu sana, ni akili. Sasa mchezo wote ambao mtu anapata riziki, watu wanaingia kwa viingilio na kwenda kutizama maajabu kama maajabu ajabu fulani. Sasa nitamkataza mtoto na ni kipato, kumbe uendi kuibiwa, haji afu hela zako ulizoenda nazo unarudi nazo nyumbani.
Ni kama mpira unakwenda
Kwa mimi kama mimi nasema kijana wangu hata akajifunza, hata kama ataenda China kwa ajili ya mazingaombwe, mimi niko tayari sana.
Nishagawahi kuona mimi mazingaombwe, unaona, kachinjwa mtu, ushafahamu, lakini alishindwa kumrudisha mtu.
Ehe, tuelezee. Eh?
Ndio maana nashangaa kwamba hivi unapozungumza kwamba mazingaombwe ni nani akili au ni kusema ni mazoezi ubunifu, hapana, kwa sababu huyo huyo nani ambaye anayefanya mazingaombwe, kuna watu wengine wanamchezea pale pale kiasi kwamba hivi anashindwa kufanya nini,
bunifu.
Ile
kumrudisha.
Nguvu zinavutana pale.
Wapi alimchinja wapi?
Ehe,
Ana nguvu za giza.
Wewe
vijijini huko
Kwa hiyo ikawa kesi ya mauaji sasa.
Kijiji gani?
kwa baadaye. Sasa kwa baadaye akazungumza yeye mwenyewe, jamani, aliyeweka vitu nani hapa, naomba aondoke.
Zuia.
Unaona, ni ndimu tu,
Ehe, tupashe na mimi niweke. Mimi nataka nikaweke kwa yule dada tunafuatilia ni tuelezee.
unaona, ni ndimu tu, ndimu tu, ndimu tu moja tu hivi alikuwa ameweka yule jamaa, akabidi afukuzwe.
Alifanyaje? Alifanyaje ndio?
Alipofukuzwa ndo akafanya mambo yake, akarudishwa.
Akaunganishwa.
Mimi nasema mazingaombwe yaendelee kuwepo. Angalia the comedy Masanja alikuwa anaongea na kile kijiji kitoto kidogo tu kinaongea na anaona ni boy lile. Lakini alikuwa anaongea jote. Na kibosho kinaongea kina Masanja nini? Lakini ni mazingaombwe, unaweza kusema kitu kinaongea lakini ni utaalamu tu unafanyika. Bado umeona kichwa.
Roboti.
Kile kichwa utakuchukua meza ukaikata vizuri. Kwa hiyo baada ya kuzungumza Bananyia akafichwa mada nyingine, akaingia kwenye meza, akatoa kichwa tu, meza ikafunikwa kwa juu, kwa kichwa kinaongea chenyewe, lakini mwanadamu yote akishachinjwa hayupo duniani. Kwanza hachinjagwi mtu. Hakuna kitu hiyo.
Huyu jamaa mwana mazingaombo, huyu anatubania tu.
Hapana.
Ingekuwa tuonyesha japo onyesho
Hachinjwi.
Wewe umemsikia anatoka Handeni
moja.
Huwezi
sijui.
Umesikia eh?
kumchinja mtu huwezi kumchinja, hakuna kitu hiyo.
Anatoka Handeni huyo.
Hachinjwi, atumbuliwi.
Ile ya kisu na mtu labda kachom kisu kimechomwa hapo kimetokea huku, akili tu.
Na pia kumbuka na vifaa vyao. Kwa hiyo ana kisu ambacho kama kinaingia ndani.
Sahihi.
Kwa hiyo anajichoma lakini kitu kinaingia, kisu baada kinaingia ndani.
Sahihi. Naam. Naam.
Ulishuhudia?
Ndio vifaa vyao mimi nimeviona.
Kishaona sahihi.
Kuna kisu
Au kwenye kisu kinaingia hapa, si kutokea hapa.
Kinatokeza sio ni
kumbe kina waya.
Hicho kisu akiingia hapo, hiyo nimeshawahi kushuhudia
sahihi. Naam.
Ehe.
Naam, naam.
ile waya unawekwa hapa afu zinawekwa mlango nani nyanya.
Sasa mtu ukiwa mbali, wewe mtu ukiwa kwenye uwanja wa watu 500 unaona kwa kule, si unaona kisu kimeingia?
Ndio.
Hata ukiwa karibu ile ugundui kwa sababu waya unapita hapa, lakini mengine
Akipita hapa kaka unaweza ukakimbia kwamba tayari kishakufa yule.
Bado umebadilisha mawazo au bado uko pale pale?
bado.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kipindi cha Tanzania, mada ambayo imetuchangua akili asubuhi asubuhi leo. Sasa ujifikirie, hii ni karibia sikukuu, mnapoenda kupumzika huko, kuangalia, kufurahia. Wengine wanasema msiende kwenye mazingaombwe maana ni ushirikina na kuna nguvu zingine. Wengine wanasema ni sanaa bwana, ni ufundi na ni utaalamu wa kufanya vitu kwa njia ambayo wengi hatuijui, ni ufundi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuachia wewe Mtanzania kuendelea kutafakari hili swala ambalo ile ina kila mtu anabaki na imani yake, maana unaangalia wewe mwenyewe sawa au si sawa. Mapumziko mafupi, tukirudi mara pili nazo.